Mtazamaji wa Bongo5 TV, jina langu ni Yasini Ngitu na hii kuelekea Classic Night ya Barnaba. Kama unajua ana miaka mingi sana kwenye Bongo Flava na amefanya vitu vingi sana, lakini huu usiku huenda ukawa ni usiku special sana katika maisha yake. Na leo tumemtembelea kabisa nyumbani kwake kuangalia maandalizi, ameshafikia wapi, lakini kikubwa zaidi list tumeiona kwenye mitandao na kwenye post, list ni ndefu sana. Barnaba, mambo ni aje?
Mungu ni mwema, nashukuru sana Yasin.
Hongera sana, tumeona umethubutu na kila kitu kinawezekana.
Kweli Mungu ni mwema. Ukiweka nia na ukiweka malengo kama kijana, kila kitu kinafanikiwa, hasa ikiwa malengo mazuri. Yeah.
Okay.
Yes.
By the way, Barnaba, mimi nakusifia sana. Miaka hii umetulia sana tofauti na hawa.
Na nyuma kidogo.
Na,
Ujana pia maisha yanabadilika, we back to the mood. Tuna watoto sasa hivi kama unavyoona Steve anacheza cheza hapa ndani na familia wadogo zangu wakubwa, mabinti wakubwa. Wako watu nyuma wananitegemea, kwa hiyo kuna mambo yanapungua. Bahati nzuri au mbaya, situmii kilevi chochote, sijawahi kuingia kwenye mkupuo wa vijana, lakini nilikuwa machachari kidogo, damu ilikuwa inachemka zaidi, unakumbuka mwenyewe Yasin.
Kabisa kabisa.
Lakini I'm really okay. Sasa I got two kids na watoto wawili wa kiume na wa kike, na wote wananitegemea mimi na reference ya vijana ambao ni viongozi wa kesho. So I have to make sure wanakuwa flexible, wanapata elimu ya kutosha, wanapata mahitaji yao kwa wakati, na kijana ukishafika kwenye engo hizo kuna mambo lazima uyapunguze automatically. Kwa hiyo kama unavyoona naipenda familia, nimekuwa mtu wa familia, nimekuwa mtu wa nyumbani. Nafanya muziki wangu kwenye standard na kiwango kinachostahiki, lakini pia hata mazingira yangu kwenye kuishi na matendo imekuwa ni vitu tofauti na hapo awali kidogo. Yeah.
Okay, turudi kwanza kwenye show, tutazungumza hayo. Hii show ya Classic Night ni show ya kwako mwenyewe?
Hii show ya kwangu mwenyewe, lakini niko na partner na sponsor ambao wamenisponsor humu ndani, wako watu wengi, kuna Red hapo, kuna Coca-Cola na Grey Label na wengine wengi, Royal Oven kama sehemu ya wadau, kama sponsor, kama wadhamini. Lakini ni show yangu ya The Classic Night. Siku ya hii show na launch title name ya Refresh Mind EP, EP yangu itakavyokuwa, na nita launch na billboard banner ya EP itakavyokuwa na logo title ambayo tutaenda nayo mpaka mwezi wa 11 tarehe 25. Kwa hiyo tuna launch jina rasmi la EP na la albamu yangu, na tuta launch billboard banner ya albamu yangu ambayo itakuwa kwenye muonekano, na tuta launch pre-order, tarehe ya kwanza ku pre-order pia. Lakini pia na launch band yangu ambayo inaitwa The Classic Band. Kwa hiyo The Classic Night it's unplugged, watu waje kuenjoy muziki mzuri, watu waje wasikize live band, watu waje wasikize show zenye viwango, sound nzuri, proper, it's a good vibe. Na kama unavyojua tumetoka kwenye COVID-19, we back to the mood. Watu waje enjoy muziki, turudi tu refresh mind vizuri, tupeane mawazo mapya ya kupambana na harakati za kimaisha, kushauriana mawili matatu, changamoto za kujikwamua kimaisha kama vijana. Ndio maana nimeita The Classic Night, usiku wenye hadhi yake.
Okay. Okay, na tumeshaona maandalizi, baadhi list ya mastaa ni wengi sana. Bila shaka itakuwa ni usiku wa aina yake. Show za namna hii kwako ni umezifanya ngapi?
Show za namna hii nimefanya kwa muda Ukubwa huu ni inaweza kuwa show yangu ya 4 ya 5.
Ukubwa huu.
Sio nyingi sana, ni chache sana, na hii niliamua kufanya kwenye kiwango cha juu kwa sasa kwa sababu naamini ni one of the best show ambayo nadhani itaenda kumfanya Barnaba kuonekana kwenye sura mpya. Sijafanya show ya ukubwa wa namna hii muda mrefu sana. Of course kwa mwaka huu hii itakuwa ni show yangu kubwa ya kwanza, na ya pili ni hiyo siku ya uzinduzi wa EP yangu ambayo itafanyika mwezi wa 10, mwezi wa 11 au 12 mwishoni, ambapo nadhani tutakuwa rasmi ku release EP yangu. Lakini hii ni show yangu kubwa ya kwanza tangu mwaka 2020 nimeanza. And I'm really glad and I'm really really excited kuona uwezo na ukubwa ambapo nimefikia since nilipotoka kutoka THC kujitegemea mwenyewe kama Barnaba, kuwa na kampuni yangu. Sasa hivi pia nilisajili kampuni yangu ambayo ni Itable Sound Entertainment kama taasisi, kama kituo cha kuzalisha muziki, kutengeneza na kusambaza. Kwa hiyo nina shauku kutaka kuona ukubwa wa kiwango cha show. Nawaza picture ambayo iko tofauti, nawaza watu waridhike na kile kiwango ambacho nitatoa pale kulingana na wasanii wenzangu watakaonisindikiza pia. Kwa hiyo kusema kweli ni show yangu ya kwanza kwa mwaka huu, lakini ni show yangu kama ya tano kwenye kiwango cha namna hii. Yeah.
Okay. Na kitakuwa na viingilio ama ni show itakuwa ni only invitation?
Ina kiingilio, ni show ya kiingilio regular ni shilingi 20,000. VIP table meza watu nane ni shilingi 400,000. Na juzi tulipata taarifa kwamba meza za 400,000 zimeshaisha. Jana nadhani manager alikuwa anaongea na timu ya watu the base, lakini pia tumeongeza meza zingine, tuna mpango wa kuongeza meza zingine kwa bado meza zipo kadhaa. Kwa hiyo watu wawai meza, meza ni 400,000 ambayo ni VIP. Unaweza ukapata balcony ya vinywaji, chakula na kadhalika. Lakini pia regular ni 20,000. Ukumbi wenye hadhi yake, decoration yenye hadhi yake, kutakuwa kuna ushers wa kuwapokea watu nje, kutakuwa kuna red carpet ya kufa mtu, kutakuwa kuna coverage ya media mbalimbali, I'm sure Bongo5 pia akiwepo as you can see. Kwa hiyo tunategemea ku nad fashion pale nje, kunad wadau mbalimbali watakao kuja, kunad michezo, lakini pia kuenjoy good music inside. Ukiingia kumkuta Mopao mwenye Barnaba na bendi yake The Classic Band. So kuna mambo mengi yatakaendelea hapo, lakini ninachoamini ni show itakayokuwa inamburudisha kila mtu ambaye atakuwa kwenye eneo lile pale.
Okay.
Yes. Yeah.
Okay.
Nikizungumzia Barnaba namzungumzia pia marehemu Ruge kwa sababu wewe ni kijana ambao umekuwa miguuni kwake, mikononi mwake, umepambana naye na vingi vimetoka kwake, kwa sababu ulifika pale, kama unavyokumbuka historia, mara kwanza ulionekana kama una chochote wewe. Kwenye show hii ni vitu gani unaviona kwa Ruge ulivyoweza kuviimplement na kuweza kuvifanya?
Ruge ilikuwa ni kiongozi na si bora kiongozi bali ni kiongozi hodari kwenye sekta sanaa, kwenye mirija ya muziki, sekta mbalimbali za burudani, na amekuwa one of the big distributor kwenye kunyanyua career sana, kuitoa sehemu moja kuiweka kuishape kwenye sehemu fulani ambayo tupo sasa. Unfortunately mimi kama zao lake najivunia hilo. Sijivunii tu kwa sababu zao lake, lakini kwa zao la Bongo Flava na industry ya muziki nashukuru kwa hilo. Alifanya kazi kubwa. Mwenyezi Mungu aende kumrehemu, ampe swahabu zake. Kuelekea kwenye usiku wangu nakumbuka vitu vingi. Hospitali cha kwanza Ruge alikuwa anasema ukifanya jambo kubwa kama hili siku zote kuna changamoto nyingi, lakini usikwepe, pambana nazo mpaka mwisho, simamia nia yako. Na Ruge alikuwa na kisomo moja alishia kunifunika fundisha la mkono. Lazima unapofanya jambo kubwa kama hili uishi kama mkono. Mkono una vitu vitano ambavyo ukivitekeleza kimsingi lazima ufanikiwe kwenye ndoto zako. Hiki kidole cha kwanza kinasemaga mambo madogo madogo: kushukuru, kusema asante, kuwa mtu wa fadhila, kuishi kwenye discipline na misingi. Hichi ni kidole cha ndoa ambacho watu wengi tunajua hichi watu wengi wanakitumia kuvaa pete. Kwa hiyo oana na kile unachokipenda, pambana na ukae usimamie ndoto zako kwenye hicho unachokiamini. Oana na kitu chako. Kama Yasini ni mwanahabari, basi oana na habari kweli kweli. Yasini ni mtu wa kutoa report Bongo5, oana na report, penda unachokifanya kweli kweli. Oana na unachokipenda, funga ndoa na kile unachokipenda. Hichi kidole kikinyoshwaga hivi watu wanashtuka sana, ni matusi. Kinaacha alama mbaya sana. Watu wanakukumbuka ukisimama kwenye hadhara ukifanya hivi, watu wanaona kama umecrash hivi. Utakumbukwa sana kwa sababu umefanya hivi. Kwa hiyo fanya mambo ambayo wafanya watu wakukumbuke. Acha alama ambazo watu watakukumbuka kwa mambo mazuri. Tengeneza legacy ambayo watu watakuenzi na kukumbuka hata kama upo leo. Hichi kidole. Hichi ukinyosha unakemea. Focus. Unapoandaa jambo kama la kwangu la The Classic Night, focus. Shindana na vikwazo, kusema fanya focus on yourself. Kile unachokipambania, focus na hicho kitu, malengo yako, simamia ndoto zako. Hichi kidole gumba kikinyoshoga ni peaceful, nguvu, umoja. Huwezi kukunja ngumi vidole vinne bila kukunja kutumia dole gumba. Kwa kinaashiria nguvu, umoja, pambana, wakikutukana, wakikusema, wakikupiga ngwara kwenda chini. You should move on. Tembea. Kwa hiyo mimi niko kama mkono kuelekea kwenye shughuli yangu The Classic Night. Nakutana na changamoto, sio kazi rahisi ku approach watu. Still nimefanya investment ya mfukoni mwangu na wadau wangu the base wenyewe na baadhi ya wadau ambao wameshiriki kunidhamini hapa na pale, but sio kitu kidogo. And I'm really happy mpaka hapa nilipofikia, imebaki siku moja kuelekea kwenye show. Nashukuru watu ambao wameniunga mkono, wanaendelea kuniunga mkono. Mimi ni msanii mkubwa lakini ni mtu mdogo sana kwenye industry na career yangu. Kwa bado kwa unyenyekevu naomba watu wajitokeze kwa wingi, wanunue tiketi, waniungishe. Lakini hata wale ambao nimewapa invitees kuja kama wageni waalikwa, nitafurahi nikiwaona. Kwa sababu mimi I need to showing them, tuzungumze. Kwa sababu the best thing ni permanent relationship communication. Hatujaonana muda mrefu, tuzungumze, interaction, tubadilishane mawazo. Kuna sekta zingine mpya ambazo tunaweza kupeana madili kama vijana. Kwa hiyo I'm so excited and I'm really really happy kuona watu watakuja siku hiyo. Yeah.
Okay. Barnaba, nikisema wasanii ambao yani sasa hivi mko kwenye A-list, yani wasanii ambao mnafanya vizuri, yani upo unafanya vizuri ni Barnaba pia, kwa sababu ngoma zinaenda, tunaona yani deals na nini, yani maisha yanaenda kwa ufupi, yani sio ile kwa kutia huruma, mambo yanaenda. Wasanii wengi ambao walitoka THT kama mambo yamegoma hivi, wewe peke yako mambo yanaenda katika asilimia nyingi. Ukiangalia kuna Mwasiti, kuna Amini, Lina, Rachel, wengi wengi kama mambo changamoto ni nini na wewe tofauti yako ulichokifanya ni nini?
Changamoto nadhani hamna changamoto, hata kama zipo siwezi kuwasemea sana kwa sababu sijui wanajishughulisha na nini. Kuna mwingine kama watu kujishughulisha na muziki sana akajishughulisha na kazi. Kwa mfano kama Dito, Dito ni owner wa kampuni yake ile Green Light ambayo anafanya sana matangazo sasa hivi Dito. Na Dito ana kazi nyingi, ana tenda nyingi anapata, kwa hiyo sometimes anakuwa yuko busy sana. Even naamini pia alikuwa na kazi katikati hapa Marele No More, alikuwa ameingia kwenye kutembelea mikoa baadhi mbalimbali. Wengine kama unavyoona wana shughuli zingine, kwa siwezi kuwasemea. Ninachoamini kila mtu amechagua platform yake kwenda na njia yake na inaweka sawa. Lakini ukiniuliza kwa nini Barnaba umekuwa mtu ambaye uko kwenye spotlight mara nyingi na umeendelea kusimama misingi yako na umekuwa ukiapia sehemu nyingi, nadhani tunarudi pale pale somo langu la kwanza, permanent relationship communication. The best thing kwenye maisha ya mwanadamu, unaweza kuwa na hela, you can get the money, you can get the big things whatever as you can get, lakini kama hauna permanent relationship communication, interaction nzuri na watu, mahusiano mazuri na watu ambao wanaweza kukusababisha kukunadi kwenye ndoto yako na jambo lako. Kwa sababu msingi wa kwanza kwenye maisha ya mwanadamu ni watu. Watu wanaleta vitu. So unaweza kuwa na jambo lako lakini hauna watu wa kulisemea vizuri, kwa hiyo unakuta unaanguka tu kila siku. Kwa hiyo mimi nimetengeneza permanent relationship nzuri na watu. Narudi pale pale, mimi ni kijana mzuri kwenye industry na ni kijana mdogo ambaye anajifunza kila siku.
I'm not a perfect because you can't be perfect 100%. Huwezi kuwa msafi 100%, lakini naendelea kujisahihisha kulingana na makosa yangu kila siku ili kuendelea kupata career nzuri na career mpya. Na nimekuwa mtu wa kujifunza kulingana na makosa na steps zangu ambazo nikijikwaa au nikianguka. Ni mwepesi kukubali makosa ambayo nimeshauriwa au nimeambiwa au nimejitambua kama nimekosea. Ni mwepesi wa kupokea any comment, iwe good comment iwe bad comment, napokea na sipokei tu bali napokea na kufanyia kazi. Kwa hiyo nadhani nimekuwa kwenye misingi ya discipline, nimelelewa kwenye nidhamu, nimelelewa kwenye maadili yaliyokamilika. Nimekuwa nikijijua kwenye nikikosea kwenye nidhamu, nikipatia. Nimekuwa mwepesi ku regret makosa yangu, lakini nimekuwa mwepesi kupokea comments nzuri na mbaya. Ndio maana labda nipo. Lakini pia nimesimama kwenye msingi wangu kwamba utajiri wa kwanza ni watu. Watu wanaleta vitu. Kwa hiyo ndio maana labda kwa sababu una watu wengi kunishika mkono, nikiwa na jambo langu, it's not high, it's not low, niko middle. Kwa hiyo nikiwa na kitu changu watu wananisupport, they support me. Wakiwa na vitu vyao wanashiriki na participate kwa namna yote, iwe kifedha isiwe kifedha. Kwa hiyo nadhani hii msingi wa nidhamu niliotengeneza labda unanisaidia kuendelea kuwepo. Haimaanishi kama wenzangu hawafanyi nidhamu, lakini nadhani hiyo ni silaha kubwa ambayo naitumia kuendelea kubaki. Yeah.
Nini kinakuumiza kichwa sana? Yaani usingizi upate.
Usingizi sipati kwa watoto wangu. Usingizi sipati kwa watoto wangu, familia yangu inaonizunguka. Sipati usingizi kwa watu wanaonitegemea. Studio record label yangu, kampuni yangu. Bali na ukiachana na lebo yangu nahitaji kumtumikia Mwenyezi Mungu pia. Familia yangu inanitazama. Sipati usingizi kwenye kuwaridhisha wananchi wangu kujua wanachokihitaji, wanachotegemea kutoka kwa Barnaba, lakini sana sana sipati usingizi juu ya familia yangu. Napenda familia yangu iishi vizuri, wakae sehemu nzuri, wale vizuri, kama watoto wangu wasome vizuri, nione wanapata good life, wanapata misingi na treatment ya watoto wanahitaji kupata, wanapata haki zao stahiki, kumuona mwanamke wangu anafurahi, kuona familia yangu kwa ujumla inafurahi. Kwa hiyo kuona wananchi na mashabiki na watumikia wanaenjoy kitu ambacho nina deliver, sio kazi ndogo, sipati usingizi kwa kweli. Yeah.
Okay. Kwa hiyo kwenye show tunaona vitu vingi kama ulivyozungumza na wasanii wengi tumeona kwenye listi pale, listi imesheheni, watu ni wengi sana, mastaa wengi sana.
Ndio.
Haujai kuwa tofauti na wasanii, baadhi ya wasanii wengine.
Ndio, ni kweli.
Tunaona uko close na Alikiba, uko close na Diamond, wote.
Diamond, sure.
Kuna wasanii wa WCB watakuwepo na mahusiano yakoje?
Ama si lazima wawepo. Namshua Wasafi familia yangu, Kings Music familia yangu, Konde Gang familia yangu. Unfortunately bahati mbaya wote brothers. Wengine wadogo zangu, wengine marafiki zangu, partner. Na sifanyi ubaguzi, nategemea kupeleka kadi sehemu zote. Wasafi nipeleke kadi kama familia. Asipokuja Diamond atakuja Rayvanny, asipokuja Rayvanny basi hata media Wasafi hiyo imeapia. Kina Riomi nani, kwa sababu naamini Wasafi akitokea mtu mmoja ni Wasafi imetokea. Akija Romy Johnson sawa, vizuri. Akija Salam Skei sawa, brother yangu, akija Babtale kaka yangu sawa, akija Ren Kazimoto sawa, whoever, because wote ni watu wangu. Alikiba akija sawa, akija Ace akija sawa, akija Tommy Flavour, akija Harmonize, akija Mwarabu, whoever, wote ni familia yangu, sina ubaguzi. Hii ni event ya kila mtu, nina permanent relationship nzuri na watu, ni show ya marafiki zangu wote kote, nategemea kupeleka kadi. Manager yangu Big Sharo atapeleka, na shughuli ni ya wote, hata ambao sijawapa kadi nawakaribisha marafiki zangu ambao najua sura zenu zikitokea tu pale, sio lazima kadi. You guys are most welcome. Nyinyi ni familia yangu. I can't be Barnaba without you guys. Siwezi kuwa Barnaba bila nyinyi. Nyinyi ni wenzangu, ni marafiki zangu. Sijai kuwa na matabaka wala ugomvi na msanii yote. So that's the best thing na ni good thing pia sijai kuwa na huyu nani aje huyu asije, wote ni marafiki zangu. And then pia all the best kwa Alikiba, ana short Goma, nadhani atakuwepo, watu wasishangae. Ana short Goma, si unajua eh? Kwa hiyo nadhani kuna kina Mario Billnass hawatakuwepo unfortunately, lakini watu waliokuwa da, you most welcome you guys. Na vitu vingi unajua, stress za shows zinavyokuwa eh? Huwezi kukumbuka watu wote, hata ambao nitawasahau rafiki zangu msihisi wala msijisikie vibaya, karibuni, uwanja ni wenu, yeah.
By the way, family tunaona sasa hivi yani uko close sana family.
Tuko okay, yeah.
Yani Barnaba nikikuona familia, wife na karibuni ulikuwa una birthday na tumeona wife wako surprise.
Sure. Ndio. Ndio. Sure. Kweli.
But sasa hivi una enjoy sana mahusiano au ma family zaidi.
Kuna kuenjoy mahusiano na kuenjoy familia. Mimi na enjoy familia yangu nilionayo kwa sasa.
Kuliko, tunaweza kusema kuliko wakati wako wote kwenye maisha.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli kuliko kwa tongo, kwa sababu pia nilikotoka pia nilianguka, na kama kijana sikuanguka vizuri, na ni mambo ya kawaida, sipendi kuzungumzia, lakini ups and down kwenye maisha ni maisha yetu ya kawaida. But unfortunately nafurahi kwenye mahusiano yangu, namshukuru kipenzi changu. Shout out to my baby, Rad the Boss is in the building. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki, amekuwa sehemu ya furaha na tabasamu langu. Watoto wangu Maria na Steve, nimekuwa nikikaa nao pamoja muda mwingi, mamangu mkubwa, wadogo zangu naishi nao kina Frank, family friends, wafanyakazi wangu wa nyumbani, walinzi wangu. Kwa hiyo nimekuwa nikienjoy maisha yangu kweli kutoka kwa girlfriend wangu au nipende kusema mwenzangu wa maisha, the boss, mpaka watu wengine career na current na neighbor wanaonizunguka. Kwa hiyo nimekuwa nikifurahia mahusiano yangu, nimekuwa nikifurahia familia.
Kuna kufurahia mahusiano na kufurahia familia.
Wewe unafurahia familia.
Unapofurahia mahusiano mna mko wawili faraga.
Mko wawili, yeah.
Mimi nafurahia familia yangu kiujumla. Yeah.
Okay. Na kwenye birthday tumeona surprise ilikuwa nyingi sana na
Mama huyo, mama huyo. Mama tena na mavitu vitu mengi sana.
Na vitu vingi.
Mimi sio wasanii wenye mambo makubwa sana, wenye vitu vingi. Mfano mimi sipenda, ukimuuliza kipenzi changu atakwambia mimi sipendagi birthday. Siku ya birthday yangu wanaichukia sana, watu wengi kujua. Siri na hapa, mimi ni mmoja wa wasanii ambao wanaichukia siku yao kuzaliwa. Siipendi kwa sababu wana remind vitu vingi. Namkumbuka marehemu mamangu. Wanachukia sana siku yangu kuzaliwa. Kwa sipendi kufanya chochote, mara nyingi natumia kuwa nyumbani na familia. Even tangu na show naenda kwenye show. Kwa hiyo ila mara nyingi napenda kutumia nikiwa nyumbani kuzungumza na watoto, mtoto wangu, familia yangu, kuwahoji vitu ambavyo havipendi kutoka kwangu, wanishauri. Napenda kutumia kufanya dua, kufanya kama na chochote kitu kula, kujumuika na wenzangu, washikaji, marafiki. Napenda kutumia nikiwa nyumbani. Tachoma nyama nyumbani hivyo. Napenda, sipendi vitu vikubwa kabisa. Lakini bibi akaniambia bwana hapana, kutoa kidogo basi hata dina, basi nikatolewa dina, nikafunga vitambaa kama ulivyoona.
Nakwambia hapana. Hata dina, Yeah.
Sikuwa najua what's going on, lakini nilipigwa dina moja ambayo takatifu sija kuiona. Mama ndo alikuwa anajua mambo haya. Lakini namshukuru Kigweri, alinifanya nilitabasamu siku ile, ilikuwa ni that was epic day. Nilienjoy maandalizi yote alifanya mwenyewe na timu ya wadogo zangu, mimi na wadogo zangu wa kike hapa kina Mary, wakubwa sana kina Kadrick, kina Mula walishiriki na manager kuandaa usiku huo. Ndio uliona nilishiriki kwenye keki, tulikula dina pamoja na Steve naye akiwepo, as you can see, mtengo alikuwepo vizuri sana, alikuwa anachekelea sana.
Steve nimeona. Kwenye vitengo vya msasa Steve yuko vizuri.
Kwa hiyo that was beautiful day, ilikuwa tulifurahi, ni kitu kizuri kuwa na familia, kujumuika ni kitu kizuri.
Yeah. Okay. So issue ya show ndo kama hivyo tunasema na mambo mengi yatakuwepo pale.
Kweli.
Kitu gani tumesahau kuhusiana na show labda unataka uambie mashabiki?
Kitu ambacho wanatakiwa ujue, watu waje watambue nani na nani wamebahatika kushiriki kwenye EP yangu, wasanii ambao hamjawahi kuwategemea nimeshirikiana nao, lakini mje kusikia safari mpya ya maisha ya muziki ya Barnaba, team na management yangu nilionayo kwa sasa, lakini namna na ufanisi ambao nitakuwa nafanya kazi yangu, hata lifestyle yangu nimechange, sitofanya playback tena, nitakuwa nafanya show za live band tu kabisa.
Kabisa.
Kama nitafanya basi depend kwenye maslahi ambayo ataniridhisha, kwa sababu pia siwezi kuacha hela la nzuri.
Yeah, kabisa.
Lakini sana sana nitakuwa nafanya show za live zenye kiwango cha kutosha, kama unavyoona Sauti Sol nani kina Fally, nitakuwa nafanya kiwango iko na package za show zitabadilika kidogo, security na guidance yangu itabadilika, kiwango cha mtandao kitabadilika kidogo, sio cha kuumiza, it depend what we benefit na tumezungumzaje, but unfortunately najua kila mtu ataridhika kwenye package yake, yeah.
Yaani kiwango cha mtonyo. Okay, by the way, Ray Boss ana mchango gani sasa hivi kwenye muziki wako?
Ana mchango mzuri, tabasamu likitokea nyumbani basi hata kwenye kazi nakuwa na tabasamu zuri always. So shout out to her. Namshukuru Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki. One of the big best friend in my life. She's marvelous. She's an angel. She came into my life. Nobody is coming kuja kuniinua nilipokuwa. She's the one. So nobody, nobody, kwa sababu nilianguka, nilikuwa peke yangu. Na mnaonisikiza mnaelewa. Hakuna mwanaume maridadi mbele ya hadhara bila nguvu ya mwanamke nyuma. Heza kuwa sikupe hela, sikupe vitu vyote, vitu vya thamani, but tabasamu la kufanya unakuwa na energy, ukipata upendo mzuri nyumbani, mama akikwambia you look smart, you feel proud kama umesiwa na dunia nzima. So I'm really happy na namshukuru ameweza kubadilisha vitu vingi, ana mchango mkubwa. Kuna vitu nakuwa unajua wanaume sisi ni wajeuri always, tuna hata kichwa babe. Lakini mama zakaja kwambia bwana hii suti haijakaa sawa, badilisha, vaa hii utapendeza. You going na unapata comments nyingi nje, basi vile kitu kinaenda. Lakini pia ni baraka, tunaishi kwa imani ya kimungu, tunaamini katika Mungu, mama naye yuko katika Mungu. Amenibadilisha, nimembadilisha kutoka sehemu moja au nyingine. We are okay, tunaishi kwenye maisha ambayo yanafanana. We don't need to complicate the life, but tuko normal, tunaelewana kwenye maisha. Tukiwa nacho sawa, tukiwa hatuna sawa, we are okay. Tuna plan nzuri kulea familia yetu. Ana ndoto na vision nzuri kwenye biashara zake, nina ndoto na vision nzuri kwenye biashara zangu, tunasapotiana regular. Sisi ni watu wakubwa kwenye nyumba yetu, lakini watu wadogo sana huko nje. Tunategemea mawazo ya watu, opinions za watu. Tunawakwaza watusamee, tunawafurahisha, basi muendelee kuwa na sisi. But namshukuru. Namshukuru.
Kuna plani za ndoa?
Ndio jambo la baraka, Mwenyezi Mungu akijalia nadhani tutafunga. Plan zipo. Mfoncho lazima kuzungumzia hayo kwa sababu hata sisimizi wako kwenye mahusiano. Sembuse sisi, lakini habari njema tutafunga.
Yeah, tunajua. Lakini habari njema kwa sababu mko vizuri alafu ni kwa muda mrefu yani.
Yeah, tutafunga ndoa ni jambo la baraka. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia basi everything's going to be okay, everything's going to be awesome. Tutafunga kwa sababu ni watu ambao tuna nia nzuri, tuna malengo mazuri. Ni sisimizi tunaongozana kwenye kichuguu kimoja, kwa hiyo anything can happen. Na unfortunately kama tuna amani na tabasamu nzuri basi ndoa itakuwa ni jambo rahisi linalofuata muda wote ule. Lakini she's marvelous, she's an angel, she's the one of the big best friend in my life ambao I can't decide anything. Siwezi ku decide habari nzuri without best friend or without kipenzi changu. Kwa hiyo siwezi kuzungumza bila kumshukuru. Namshukuru Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki.
Shukrani sana Barnaba.
Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu abariki pia.